Kwa nini iwe ya upako?
Why should it be of anointing?
Kwa nini itwe ya upako?
Why should it be called of anointing?
Na ni keki ya ngano
And it's the cake of wheat and flour.
na unga. Jambo lingine, unaweza kusema kwa nini mle keki ya upako?
Another thing, you might say, why should I eat anointing cake?
Cha kwanza nataka ujue, sio dhambi kula kanisani.
First, I want you to know, it's not sin to eat at church.
Mwambie jirani sio dhambi kula kanisani.
Tell your neighbor, it's not sin to eat at church.
Kwani tukiamua leo tupike wali tule, si tunakula?
If we decide to cook rice and eat, are we not going to eat?
Kuna dhambi? Tukiamua tule keki ya birthday, si tunakula?
If we decide to eat anointing cake, are we not eating?
Kuna dhambi yoyote hapo?
Is there any sin there?
Sio dhambi kula kanisani.
It's not sin to eat at church.
Sema amen. Sasa tunaposema keki ya upako, hiyo ni kitu kingine kinachoongezeka cha zaidi, ambacho ni zaidi ya kile tunachokula.
Say amen. Now when we say anointing cake, that is another thing. What is added there, which is more than what we eat.
Sema amen.
Say amen.
Napochukua nguo yangu hii nikaiombea umpelekee mgonjwa,
When I take my clothes and pray for it and tell you to get it to a patient, that clothes, when it's brought to a sick and get healed, it means that clothes is the cloth of cotton, but it has carried something which is not normal, like the way I am here.
ile nguo inapoenda kwa mgonjwa anapona. Maana yake ile nguo ni nguo ya pamba, lakini imebeba kisicho cha kawaida. Sawa sawa na mimi hapa. Mimi ni mtoto tu niliyezaliwa kama watoto wengine, sasa nikawa kijana, sasa naelekea kwenye uzee,
I am just a child who was born just like any other child, and now I became a youth, and now I'm going to elderly age, but I believe my youth will endure more.
ila naamini ujana wangu utadumu sana. Na wewe pokea ujana kama tai.
And you too receive youthness as an eagle.
Sasa
Now,
mimi sina tofauti na vijana wengine waliopo duniani.
I am not different from any other youth who are in the world.
Kwa nini leo unanisikiliza?
Why are you listening to me today?
Kwa sababu nimebeba kitu ambacho ni zaidi ya ubinadamu, ni zaidi ya umwili, ni zaidi ya ujana.
Because I'm carrying something that is more than humanity, is more than the body, is more than youth.
Kwa nini usiende kusikiliza kijana mwingine yuko mtaani?
Why should you not go to listen to another youth in the street?
Kwa nini uje hapa?
Why should you come here?
Kwa nini useme bulldozer, naomba Mungu wako aniponye?
Why are you saying, bulldozer, I need God to heal me here?
Kwa sababu umeona na umeamini kwamba mimi sio kijana tu, mimi sio binadamu tu, mimi ni zaidi ya binadamu, kwa sababu nimepewa kitu ambacho hakifanani na binadamu wa kawaida.
Because you have seen it and you believed that I'm not just a youth. I'm not just a human. I am more than a human. Because I'm given something that is not equal to a normal human being.
Mnaelewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Mnaelewa?
Do you understand?
Sina maana na dharau binadamu.
I don't mean that I despise men.
Ninasema mimi nakuwa tofauti na binadamu mwingine, sio kwa sababu ya wazazi, sio kwa sababu ya hela, sio kwa sababu ya elimu, sio kwa sababu ya mavazi ninayovaa, ni kwa sababu ya upako niliopewa.
I'm saying this. I am different from any other human being, not because of my parents, not because of money, not because of education, not because of the dress that I put on, because of the anointing that is given to me.
Mnaelewa kitu naongea?
You understand what I'm saying?
Hii keki ninaposema upako ni ya ngano tu, lakini kwa nini inageuka kwa ya upako na watu wakila wanapona, vitu vya kichawi vinatoka?
This cake, when I say it's of anointing, is of wheat only. But why is it turning to be of anointing? And when people eat, they are healed. And things of witchcraft are coming out.
Ni kwa sababu sasa ikishafika hapa ninaachilia kitu kinaitwa upako.
It's because now, when he reach here, I release something called anointing.
Kama nguo inaweza kuponya mgonjwa,
If a cloth can heal a sick,
si zaidi ya maji unayokunywa,
is it more what the water that you drink?
hata uliye nayo nyumbani.
Even the water that you have at home.
Leo nitayaombea.
Today I'll pray for them.
Kama una keki utashika hata ugali.
If you don't have cake, you hold ugali.
Kinachofanya kazi sio ngano wala sio mahindi, ni upako ninaouachilia.
What you work is not maize neither wheat. It's the anointing that I release.